Anatamani kututendea. Haleluya.
Amen.
Sema Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mimi nina shuhuda nyingi sana ya jinsi Mungu alivyo mkuu, ya jinsi anavyotupenda. Kwanza niwakaribishe nyote katika jina la Yesu Kristo. Karibuni katika nyumba ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Hii ndiyo nyumba ya Mungu ambayo Mungu ametupatia. Na Mungu ametupa nafasi ya kufurahia katika nyumba hii ndogo, akituaminia nyumba kubwa sana ambayo ameshanionyesha mara nyingi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Huduma hii inaitwa ni kanisa la kiroho, lakini na jina lingine inaitwa One Voice for Jesus Ministry. Ni huduma ambayo Mungu alinipa mwaka 2001. Na akaninenea, lakini nikawa sijaelewa sana. Nilikuwa kwenye maombi ya siku nyingi, siku 7, na Mungu akazungumza nami kwa kina. Na tulipokuja tukakutana na watumishi wengine kina Aden, tulifanya huduma hii kwa kasi na kwa nguvu sana. Na Rombo tukajitahidi sana kuunganisha wachungaji. Tulikusanya wachungaji wote pale Lutheran Hostel pale Mkuu kwa ajili ya huduma hii. Tukawaambia kusudi la Mungu la mwili wa Kristo kuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushirikiana ili tuweze kufika kusudi la Mungu la kuunganisha watu pamoja. Kwa hivyo nilipokuja, Mungu aliponituma Dodoma, kwa karibia na kataa kunyamwambia Mungu niandalie mtu ambaye ni mkubwa sana na fedha nyingi, yeye afanye hiyo huduma na mimi nitakuwa namuombea, tutakuwa nafunga na kuomba kwa ajili yake. Haleluya.
Amen.
Ni Mungu andaa mtu tu, mimi sihitaji anipe kitu, lakini mimi nitakuwa namchangia, lakini nitakuwa ninajua atakuwa na magari, naweza kupita kila mahali na kuzungumza kuhusu umoja huu ambao unalia ndani yangu siku zote. Mungu akaniambia hapana. Nikafunga nikaomba, akaniambia hapana, ni wewe. Ni wewe, wewe ndio nataka. Lakini nitakuletea watu watatoka kusini, kaskazini, magharibi na mashariki, muda utakaotimia, ili waweze kusimama na wewe na maono hayo ambayo Mungu mimi nimekupa, ili uweze kutimiza kusudi langu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hata alipoanza, aliponena kwamba nianze tu hapa, ilibidi ni aniconvince kwa nguvu nyingi sana na atumie watu ili niweze kuwa mahali hapa. Maana nimekuwa kwenye makanisa tangu Moshi na hata hapa nilikuwa kwenye kanisa kuu la Free Pentecost FPCT, nilikuwa ndio mchungaji. Maana mchungaji alikuwa ndio kiongozi wa taifa, katibu mkuu wa taifa. Kwa hivyo akaniachia niwe nikawa nahubiri. Yeye akija mara moja moja anataka aone na tunakuja tunabatiza watu wanaokoka. Namwambia wameokoka hawa na nimewafundisha. Niambia baba umefanya vizuri mwanangu, tunawabatiza. Kwa hivyo tukawa na huduma kubwa. Lakini Mungu akaniambia hapana, mimi nimekuita. Basi nikawaaga, wakanibariki. Nikaja, nikaomba, Mungu akaniambia anza hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko hivyo. Kwa kifupi, nimeandika vitu vingi, tuna vitu vingi. Kuna watu ambao tunashirikiana nao kwa mbali kwa maombi, wengine hata wako nje ya nchi, wengine wako mpaka nchi za mbali sana, lakini wengine wako Dodoma, wengine wako Kilimanjaro, wengine wako Mbeya na Iringa. Tunashirikiana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa siku hii njema ambayo Mungu ametupa ili tuweze kusikia tena kutoka kwake. Yesu anasema hauishi kwa mkate, hatuishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wakati huu ni wakati mzuri sana wa kuweza kusikiliza ili uweze kuishi, kwa sababu hautaishi kwa kula chakula cha ulimwengu, lakini utaishi kwa sababu ya neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu linalokutamkia wewe. Haleluya.
Amen.
Leo tumeshaomba, lakini leo nataka tusikie neno ambalo kichwa chake cha ujumbe wa leo ni mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Mungu amezungumzia kwa kina. Ndiye mwishoni mwa mwaka jana alikuwa amekuwa akizungumza sana kuhusu jinsi anavyotaka tuzae matunda mtuongezeke, lakini kwa ananiambia leo niwape ujumbe mtakeni Bwana na nguvu zake katika Zaburi ya 105. Naomba tufungue pamoja Zaburi ya 105 lakini mstari wa 4. Unapofungua Zaburi ya 105 mstari wa 4, nataka kusema kwamba asubuhi tulifundishwa kuhusu jinsi ya kukaa katika mchakato. Nataka nirudie hili tena kwa sababu niliona Mungu ana kitu anataka kutuunganisha na neno hili la mwisho la siku ya leo.
Sio rahisi sana kukaa kwenye mchakato. Inawezekana mhubiri hakusema maneno haya. Sio kitu rahisi, ni kitu kina uchungu. Na Mungu anapomwambia Yeremia kwamba mfinyanzi alipokuwa anatengeneza chombo, wakati mwingine kiliharibika mikononi mwake, lakini akakitengeneza vingine. Inawezekana alitengeneza chungu kikakosa sikio moja, na akaona akiweka sikio limoja litaleta shida, akanaponda chungu chote, anasema sasa sitatengeneza chungu, nitatengeneza kadude fulani kakuwekea maua. Ina maana hicho chungu anasahau kabisa, anaponda ponda. Sio kitu rahisi sana, lakini process ndio itakutoa wewe, ndio itakufanya kabisa umtake Mungu na nguvu zake. Ukimtaka Mungu na nguvu zake, na tutaona hapa, utakuwa tayari kukaa katika mchakato. Utakuwa tayari kukaa katika mchakato ingawa ni mchungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anafanyisha watu wake mitihani ili waweze kufika katika viwango vya kuaminiwa baraka zote. Watu wa Mungu, kama wewe ni msomi wa Biblia, mimi nimesoma Biblia yote mara kadhaa na nimesoma chuo cha Biblia mara mbili. Tumesoma na mama, mara ya kwanza nilisoma mwenyewe, mara ya pili tukasoma tena na mama hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka tukahitimu. Lakini nimejifunza vitu vingi sana. Watu wote walioko katika Biblia walipitia katika mchakato. Wale wote ambao waliaminiwa na Mungu walipitia katika mchakato na wakafanikiwa. Ukimwangalia Ibrahimu alipita katika mchakato mgumu sana. Wakati mwingine anaambiwa atoe mwanae wa pekee. Anaambiwa huyu mtoto amemlilia miaka, alikuwa na miaka 75 alipoahidiwa. Mpaka miaka 75 hajapata mtoto, alikaahidiwa. Lakini akakaa miaka mingine 15 akiwa hajapata. Bwana tusaidie sana. Alipokapata, fikiria kitu ambacho umekililia muda mrefu, umekipokea, jinsi utakavyokitunza, jinsi utakavyokaa karibu nacho, jinsi utakavyokaa ukiita, kama mtoto ameanza kutembea anaitika, amuita, Isaka uko wapi? Njoo, njoo twende. Na bila shaka walikuwa wanaishi sana na Ibrahimu kulingana na jinsi inavyoonyesha mahali alipokuwa anaenda kumtoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaishi na baba sana, karibu sana. Kila mara anaangalia baba anafanyaje, anatoa dhabihu. Maana anamuuliza kuni zipo na moto upo, je, yuko wapi kondoo? Kwa sababu walizoea kutoa dhabihu kondoo. Mtoto alijua, alikuwa mdogo. Lakini huyo huyo mtoto Ibrahimu akamwambia, naomba nitolee. Ninaomba unitolee. Haleluya. Ni mtu tu anayejua mahali alimpata huyo mtoto atakayekubali kumtolea yule aliyempa. Ni pekee, kama hangekuwa na uhakika ni nani aliyempa, hangemtoa. Na Biblia inasema katika Waebrania inasema alifanya kitendo hicho. Alikuwa naamini kwa kitendo hicho kwamba mimi huyu tutakutana katika ufufuo wa pili. Sina shida, nimemlilia muda mrefu, nimepewa, lakini aliyenipa ananiambia nirudishie. Basi tutakutana kwenye ufufuo wa pili. Waebrania inasema hivi, Bwana asifiwe. Kwa hivyo akawa tayari kukubali mchakato. Na Biblia inasema aliponyanyua kisu, amemfunga mtoto. Sijajua alipambana naye vipi ili amfunge, maana alikuwa mzee. Lakini sijui pia mtoto alikuwa anamuuliza ni nini unafanya baba? Mbona unataka kuniua? Lakini Biblia inasema aliponyanyua kisu tu, malaika wa Bwana akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, usimdhuru mtoto. Usimdhuru. Haleluya. Nimekuamini. Nimekuamini sasa. Usimdhuru mtoto. Angalia pembeni. Akaona kondoo na akamfungua mtoto, wakamshika yule kondoo. Sijajua maswali mtoto alipokuwa anamuuliza, mbona kwanza ulinifunga na kondoo yuko hapa? Bwana tusaidie. Ni mambo mengi. Lakini Biblia inasema akafanya hivyo na akaaminiwa. Mungu akamwamini. Haleluya. Sijui Mungu atakuamini kwa njia gani. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Nataka tusome huo mstari wa 4 sura ya 105. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Nataka nirudie. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili linaweza kuonekana ni nyepesi, lakini ukienda kwenye reference Bible, ukisoma kwa kina kwenye Biblia za ufafanuzi, Utagundua kwamba neno hili ambalo Daudi aliwaambia wana wa Israeli, aliwaambia maneno haya kwa kutambua kabisa jinsi ambavyo yeye ametembea na Mungu, amemuona, lakini jinsi ambavyo wamepungukiwa na vitu fulani kwa sababu ya kumtaka tu Mungu. Kuna mambo mawili matatu hapa tunajifunza. Jambo la kwanza, kabla sijaenda mbali, vitu vitatu vinajitokeza hapa. Moja, unaweza ukamtaka Bwana bila nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi wameangukia mahali hapo. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Wengi tu, wengi wanakiri, Mungu alikuwa ananipa maneno makali mpaka ninalia. Nikasema Bwana unatuonya, unatukemea. Ninaomba Mungu nisamehe kwa niaba ya wote. Unaweza ukamtaka Mungu, ukamtaka Mungu bila nguvu zake. Kwa hivyo utampata Mungu, utampata Bwana, lakini nguvu zake ambazo zinadhihirisha ukuu wake na zinadhihirisha jinsi alivyo mkuu hauko nazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo utapungukiwa na mambo fulani, na wakati mwingine itafika wakati hata wa kufariki au wakati wa kuondoka ulimwenguni, utatamani iwe haraka, kwa sababu haujafurahia zile nguvu za Mungu. Kumbuka nguvu za Mungu, Biblia inasema ndizo zinazodhihirisha uweza wake, na Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna vitu hautakuwa umelindwa nazo.
Amen.
Kuna mambo fulani ambayo utakuwa umepungukiwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna watu wengi wametajwa katika Biblia. Wengine waliishi kwa kudhihirisha nguvu za Mungu kama kina Elia. Haleluya.
Amen.
Wengine waliishi kwa kudhihirisha nguvu za Mungu kama Elisha, kama Samsoni kipindi fulani, na kama Yusufu mtoto wa Mungu ambaye alikaa, Biblia inasema Mungu alikuwa anapendezwa naye. Lakini kuna wengine waliishi maisha ya kutamani kuondoka duniani kama yule Lazaro aliyekuwa ana vidonda, analambalambwa na mbu. Biblia inasema akafa, lakini akaenda kifuani kwa Ibrahimu. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Na changamoto kubwa ni kwamba ukiwa duniani ukakosa nguvu za Mungu, ukakosa nguvu za Mungu, ni rahisi sana sana kushawishika kurejea nyuma. Ni wengi sana waliogairi wakarudi nyuma, wakasema mbona amechelewa, mbona sina, mbona nateseka kuliko yule. Wanajilinganisha. Bwana atusaidie sana. Kabla sijaenda la pili, ya kwanza unaweza ukamtaka Bwana bila nguvu zake na ukawa na Bwana ila huna nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Nataka tuone mfano kidogo wa watu waliofanya hivyo, waliotaka Bwana. Na Yesu anazungumza hapa, kabla sijagusa tena Yohana, twende Yohana sura ya 6. Sura ya 6 ya Yohana, naomba usifunge pale, lakini Yohana sura ya 6 mstari wa 24 na kuendelea. Tutasoma soma mistari kadhaa na hadi 27, alafu tutasoma tena kidogo. Mfano wa watu waliomtaka Bwana bila kutaka nguvu zake. Yohana sura ya 6 mstari wa 24. Ni kitu cha aibu. Sura ya 6 mstari wa 24 na Yohana, Biblia inasema hadi 27. Sema basi mkutano, wanaitwa mkutano hapa. Basi mkutano walipoona ya kuwa, wa kwanza walikuwa mkutano, nataka tuone hapa. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko, wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Unaona, hawa ni watu ambao hawakutaka nguvu zake, lakini walimtaka yeye. Tutaona ni kwa nini Yesu aliwaambia live. Mstari wa 25, hata walipomuona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hao wanamtaka Yesu lakini hawahitaji kabisa nguvu zake. Tuone mstari unaofuata. Wanamuuliza kabisa, na watu wengi wako hivyo. Nimeona watu wengi, hata wengine ambao nilikaa kati yao, wananiuliza, vipi? Ilikuwa wapi? Sababu najua nilipokuwa pale wakinikopa tu, 20 naambia shika. Wengine hawajawahi nirudishia. Sikia Yesu anavyosema 26. Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta sio kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula mikate, ile mikate mkashiba. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Mlikula ile mikate mkashiba. Kumbuka kipindi hicho ni baada ya Yesu kukua amekutana na watu 5,000. Ameibariki mikate, akasema wagawiwe wale, wakashiba, akasema sasa hivi hatutafanya kazi tena, biashara nimeiacha, nitakuwa namfuata ili nishibe.
Na nitaenda na watoto wote. Hawaendi shule tena. Maana tunakula mkate, tunapiga, tunalala. Hata kuoga haina haja. Tunapiga mikate, chapati chini, tunalala. Hatusikii baridi. Tutamfuata tu. Bwana atusaidie sana. Alisema hawa nyinyi najua hamnifuati kwa sababu ya ishara. Hamnifuati kwa sababu ya ishara. Unajua ishara zinadhihirisha nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Hamnifuati kwa sababu ya nguvu za Mungu. Haleluya. Hamnifuati kwa sababu ya kile ninachofanya. Lakini mnanifuata kwa sababu mlikula mikate mkashiba. Mnajua tu nitawapa mikate. Yaani ni kitu cha aibu sana. Kuna watu wa mikate. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mimi hata asiponipa mkate mimi nitamfuata tu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ndiye mkate wa uzima.
Hallelujah.
Haleluya. Yeye sio tu kunipa mkate, lakini yeye pekee, kuwa na yeye tu ni mkate wa uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amina.
Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari huo wa 7 anasema nini? Mstari wa 27 Yesu anasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu, yani Yesu Kristo, atawapa. Kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Haleluya.
Amen.
Sema msikitendee kazi chakula cha kuharibika. Leo kipo, ukikiweka kinaoza. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Na ukila utakimbilia toilet pale. Haleluya. Ndio maana nyumba bila choo serikali haiwezi kubali. Bwana asifiwe sana. Bwana lazima kitoke. Haleluya. Ni kitu ambacho ukila ukikitoa huwezi ukakila tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Yesu akawaambia nyinyi vipi? Haleluya. Mbona nyinyi ni mikate na sasa hivi mna njaa kwa sababu mlikula mikate mkaenda toilet. Bwana atusaidie. Lakini sasa mnanifuata niwape tena mikate na tena mtaenda toilet. Kesho kutwa mtanitafuta tena kwa ajili ya mikate. Lakini kama mnge tafuta chakula kidumucho mngekuwa nacho mpaka sasa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya.
Amen.
Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Amen. I shall not want. Amen.
Oh, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Katika mstari huo huo, sura hiyo hiyo ya 6 mstari wa 48 na kuendelea kidogo, watu wengine ambao walikuwa ni wanafunzi, inawahurumia sana. Kuna kipindi Yesu alikuwa na wanafunzi 72, lakini nao wale 60 kati yao walikuwa wanataka mikate. 60 kati yao hawakuwa wanatafuta Yesu na nguvu zake, walikuwa wanataka Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aligundua watu wanaonitaka mimi bila kuhitaji nguvu zangu, nitakapoondoka hao wataangamia. Bwana Yesu atusaidie. Hawatakuwa tena na ushuhuda, wataangamia wote, kwa sababu wanataka niwe katikati yao badala ya niwe ndani yao. Haleluya. Kumbuka ndio sasa ametutumia Roho wake ndani. Wengi wanasema Yesu ni Bwana, lakini hawana Roho Mtakatifu ndani.
Amina.
Ndio maana wanaweza wakafanya chochote. Mtu yuko kanisani, lakini utamkuta kwenye kona anazini, utamkuta analewa, utamkuta ni mgumu, hawezi kutoa hata 10,000 yake ampe maskini au ampe mjane au yatima. Hawezi kununua unga kiroba ukampa mtu ambaye ni mtu wa Mungu ambaye ana dhiki au ana shida. Bwana asifiwe sana. Kumbuka huduma hii ya kupeana, Paulo mtume kuna kitu kimoja ananishangaza. Alipothibitishwa kuwa mtume baada ya kukutana na Yesu, mitume walimuita, wakaona kweli huyu ni mtumishi. Wakamwambia kuna kitu kimoja tunakuambia, uwape maskini, wasaidie maskini. Akasema niliambiwa hilo tu, kwa sababu aliona wengine nafaa, lakini kawaambia hilo nilikuwa nalitenda pia. Haleluya. Kwa hivyo ni kitu kinachotakiwa kuwepo.
Amina.
Katika sura ya 6 mstari wa 48. Nitasoma kwa haraka maana ni eneo kubwa, tuone hao watu nao kabla sijarudi kule. Mstari wa 48 unasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Yesu anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Haleluya.
Amen.
Watu hawakumuelewa. Mstari wa 51 anasema mimi ndimi chakula chenye uzima Kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula ninachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Wakaanza kuchanganyikiwa. Mstari wa 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Wakakosa kujua kile anachosema. Bwana Yesu atusaidie sana. Mstari wa 53. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Akawaambia, hadi hivyo mnavyofikiria niwaambie hivyo hivyo kwamba msipofanya hivyo basi hamna uzima ndani yenu. Bwana atusaidie sana. Mstari wa 54. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Akawafundisha. Haleluya. Akawafundisha. Kumbuka huyu ni mtu alimuona ameishi katikati yao, lakini hajatenda dhambi hata moja. Lakini pamoja na hayo amewaponya wagonjwa wao, amewafariji waliokuwa na changamoto, amewafufua watu waliokufa katikati yao, amewabariki watu, amewatendea mema, hajawahi tenda mbaya, lakini bado wanaweza kuwa na maswali juu ya kauli zake za kiroho. Bwana atusaidie, kwa sababu hawakuwa rohoni, walikuwa mwilini, walikuwa wanawaza juu ya mikate. Haleluya. Kumbuka mtu wa mikate anawaza mwilini, kwa sababu anataka kushibisha hii. Anatusaidia sana. Anataka kushibisha tu. Na Biblia inasema mwili hupenda kushindana na roho, hata usifanye unavyotaka. Na kama tulivyoambiwa na mama, wanaoishi katika roho, wanaoongozwa na roho, hao ndio wana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haya, tuone hapa. Mstari wa 56, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Mstari wa 59, maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Mstari wa 60, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Miongoni mwa wanafunzi walikuwa 60, walikuwa 72, samahani. 60 wakaanza kusema, mbona imekuwa injili imekuwa ngumu sana. Mbona jana alisema tu na bariki tukala mikate na samaki tukashiba. Mbona sasa leo kamkate akashuki? Mbona anasema tumle yeye sasa? Kwa sababu alitambua kabisa kwamba wasipokuwa na Kristo ndani yao, wasipokuwa na nguvu za Mungu ndani yao, basi jaribu linapokuja akiwa mbali nao, wataangamizwa na shetani. Watakosa cha kujisimamia. Watakosa ujasiri wa kusimama. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Watakuwa legelege, watayumba katika imani. Akawa anawafundisha ili waelewe. Haleluya.
Amen.
Mtu anayetaka kukua kiroho lazima awe tayari kula chakula kigumu. Lazima asitake tu maziwa ya maziwa, atake chakula kigumu. Paulo mtume anasema, nikuja kwenu nidhani nitakuta mmekuwa kuwa mnaweza kula chakula kigumu, bado ni maziwa tu. Bwana asifiwe sana. Kumbuka watu wa maziwa ina maana ni watoto, ina maana ni wachanga, ina maana ni watu ambao hawawezi kustahimili nguvu za Mungu, ina maana watagombana.
Amen.
Haleluya. Mtoto ukampa pipi big bomb, huyu mwingine ukampa pipi kale ka ivory, watoto wakiwa wadogo wataanza kupigana, yake ni kubwa, hey, hey, utakuta hata wameraruliana. Watoto wadogo watagombana tu. Bwana tusaidie. Kwa watu wa maziwa ni watu ambao watagombana, watamnung'unikia Mungu. Ni watu ambao watalalamika. Haleluya. Ni watu ambao hawataangalia kwao, wataangalia kwa wengine. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kumbuka una kihamba chako unalima. Mtu ataacha cha kwake na kajembe anaweka, mbona analima sana? Unahangaika na mtu mwingine. Badala ya kuangalia chako unaenya nacho. Unakemea. Kama unakuta kuna visiku unakemea kemea, unaendelea kulima. Utaangalia kwa wengine. Bwana tusaidie sana. Tunaelekea hapo maana tunasoma hadi 69. Haleluya.
Amina.
Basi wengi, mstari wa 60, miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Mstari wa 61, naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Haleluya. Akauliza, je, neno hili linawakwaza wanangu? Na nyinyi hamuelewi kwamba nguvu zangu zinawahitaji? Mnahitaji kuwa na nguvu ili muweze kuishi. Je, na nyinyi mnakuwa watoto wachanga? Neno hili linawakwaza. Mstari wa 62, itakuwaje basi?